Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia ambao tumetoka kutazama katika dimba la Mkapa siku ya leo, mchezo wa hatua ya raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Zalan dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan Yanga waliweza kudominate ama kuutawala mchezo huo kwa asilimia zote. E bwana, kama umeyafurahia matokeo ya Yanga siku ya leo, hebu gonga like hapo kisha tuende sawa. Ifahamike katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga dakika 29 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele aliweza kushinda goli, lakini goli hilo liliweza kukataliwa na refari, lakini ilikuwa ni goli dhahiri na Fiston Mayele hakuwa offside. Lakini katika dakika 43 Jesus Ducapel Moloko aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza na goli hilo likakataliwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine likataliwa kwa sababu ya offside, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, klabu ya soka ya Yanga ilikuwa 0 na Zalan 0 kutokea katika nchi ya Sudani Kusini. Kwa upande mwingine katika kipindi cha pili kocha akafanya mabadiliko na kumtoa Dickson Ambundo, akaingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane, na Wanda Kiduyu akaweza kufanya maajabu yake katika dakika ya 45 tu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza kwa kutengeneza nafasi hiyo na Mayele kuscore bao hilo. Bao la pili la klabu ya soka ya Yanga lilipatikana katika dakika ya 55 kupitia kwa setup ambayo iliweza kutengenezwa na mchezaji Fiston Mayele na Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Kwa upande mwingine siku ya leo